Katika Darubini Michezo, Darubini Weekend Michezo, mimi ni @ILemoka. Tuanze na taarifa kuhusiana na mashindano ya mwaka huu ya mbio za WRC Safari Rally Kenya ambayo yataandaliwa kuanzia tarehe 23 mwezi huu mjini Naivasha. Miongoni mwa madereva ambao wamejiandikisha kushiriki katika mbio hizo ni timu ya wanawake pekee ya Lisa Christopherson na mwanahabari wa KBC Pauline Shegu, unamwona hapo kila siku. Wawili hao wanaomba usaidizi wa kifedha kutoka kwa wadau na hali kadhalika Wizara ya Michezo ili kuwawezesha kushiriki ipasavyo katika mashindano hayo ya kila mwaka.
Na kitengo cha michezo cha KBC hapa Nairobi, mwanzilishi na dereva wa timu ya Lioness Lisa Christopherson alisema kuwa wako tayari kupeperusha bendera ya Kenya wakati wa mashindano hayo ya kila mwaka ikiwa watapata usaidizi unaohitajika wa kifedha.
We feel we're not getting the support that really should be given to us for our worthy cause. You know, we plant trees where we go. At Kasarani, we were given 1,000 trees by KFS. 500 were planted and another 500 will be planted. We did a complete pre and post cleanup at Kasarani. It was the cleanest ever. And that's what we want to do. So the only thing we leave behind is our tire tracks.
Alisema pia kuwa wamejipanga vyema kuonyesha umahiri wao katika mchezo huo unaotawaliwa na wanaume. Dereva mwenza wake, mtangazaji wa KBC Pauline Shegu, alisema wako tayari kuandikisha matokeo bora wakati wa mashindano hayo.
Tungekuwa timu kama nne ya wanawake, lakini sponsorship imekuwa shida sana kwetu. Ndio kwa hivyo tukaingia mimi na Lisa ili tuweze kuwakilisha wanawake. Mbali na changamoto ambazo tunapata, imekuwa vigumu kuleta wanawake wengi, hata mimi pia kushiriki kama dereva mwaka huu kwenye mbio za magari. Ndio kwa maana nikakuwa navigator wa Lisa, ni kwa sababu ya changamoto ya sponsorship.
Madereva hawa wawili wa kike ndio wanawake pekee ambao wamejiandikisha kushiriki katika mbio hizo.
Wajua tena waambiwa ile ya mwisho ndio wanzuri, na chakula kinachopikwa kwa muda mrefu ndio kinaiva kinakuwa kitamu zaidi. Kwa hivyo najua chakula chetu bado kinatokota kwenye mtungi, kitakapokuwa kimeiva najua kitakuwa kitamu.
Dereva anayeongoza katika msururu wa dunia wa mbio za magari Kalle Rovanpera kutoka Ufini, Neville Thierry kutoka Ubelgiji na dereva kutoka Estonia Tanak Ott watakuwa miongoni mwa dereva wa WRC watakaoshiriki katika mbio hizo. Mashindano ya WRC Safari Rally Kenya yataandaliwa baina ya tarehe 23 na tarehe 26 na yatakuwa na umbali wa kilomita 1223.77 ikijumuisha sehemu za barabara. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.